In 2025, we are again faced with a decision: unite or submit.
Februari 17 mwaka 2025, maelfu ya waandamanaji walikusanyika mbele ya jengo la bunge jimbo la California siku ya Jumatatu kupinga sera mbalimbali za utawala wa Rais Donald Trump. Maandamano haya yalihusisha watu kutoka sekta tofauti za jamii, wakiwemo wanaharakati wa haki za binadamu, viongozi wa vyama vya wafanyakazi, wafuasi wa mazingira na wanasiasa wa upinzani. Waandamanaji walibeba mabango yenye jumbe mbalimbali kama haki kwa wote, lindeni mazingira yetu na sauti ya wananchi ni muhimu. Walipiga nara wakilaani sera zinazodaiwa kudhoofisha haki za uhamiaji, kudharau mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza huduma za kijamii kwa wananchi wa kipato cha chini. Waandamanaji walilalamikia hatua kali zinazochukuliwa dhidi ya uhamiaji, ikiwa ni pamoja na kuimarishwa kwa ukuta katika mpaka wa Marekani na Mexico, masharti magumu ya uraia kwa wahamiaji na uhamishaji wa nguvu wa wakimbizi wa hali duni. Serikali ya Trump imekosolewa kwa kurudisha nyuma sera za kulinda mazingira, ikiwa ni pamoja na kuondoa Marekani katika mikataba ya kimataifa ya kupunguza uchafuzi wa mazingira. Wanaharakati wa mazingira walitaka serikali ya Trump kuchukua hatua za haraka katika kukabiliana na ongezeko la joto duniani. Lakini pia waandamanaji walipinga hatua ya kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyakazi na kupunguzwa kwa bajeti ya huduma za kiafya, jambo ambalo linawaathiri wananchi wa kipato cha chini. Maria Gonzalez, mmoja wa waandamanaji wa maandamano hayo, alisema, "Tunataka serikali isikilize sauti ya wananchi. Hatutakubali sera zinazowaumiza watu wa tabaka la chini na kuhujumu mazingira yetu. Haki za wahamiaji lazima ziheshimiwe na juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ziendelee." Naye James Carter, mfanyakazi wa shirika la kijamii la haki za binadamu, alisema kuwa sera za utawala wa Trump zinahatarisha maisha ya mamilioni ya Marekani. Kupunguza bajeti ya huduma za afya, elimu ni pigo kubwa kwa wananchi. Tunahitaji viongozi wanaojali maslahi ya watu wa kawaida na si matajiri wachache. Maafisa wa usalama walikuwepo kuhakikisha maandamano yanafanyika kwa utulivu. Polisi wa Sacramento waliripoti kuwa maandamano yalifanyika kwa amani bila vurugu yoyote. Kwa upande wake, msemaji wa ikulu ya Marekani alijibu malalamiko ya waandamanaji akisema, serikali ya Trump inafanya kazi kwa maslahi ya Wamarekani wote. Hatua tunazochukua zinalenga kulinda taifa letu, kukuza uchumi na kuhakikisha usalama wa wananchi. Hata hivyo, waandamanaji walisema hawatarudi nyuma na wataendelea kupinga sera wanazoamini kuwa zinawaumiza Wamarekani wa kawaida. Waliapa kufanya maandamano zaidi na kushinikiza wawakilishi wao kuchukua hatua katika bunge la jimbo la bunge la kitaifa. Maandamano haya ni sehemu ya mfululizo wa harakati zinazolenga kupinga baadhi ya sera za utawala wa Trump.
It's heartbreaking to see so many people just randomly.
2025, we are again faced with a decision: unite or submit.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili. Mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.